Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya na pia shukran kwa kuanza kusema nasi hapa. Maswali yameanza kuingia, kwa hivyo wataalam muwe tayari kujibu maswali eh? Kama hili litakuwa linakuja kwako Jane, huwa anauliza iwapo sipati usingizi wa kutosha, hiyo inaweza kuwa sababu ya mimi kupata stress. Na huyu mwingine anauliza sasa nifanyeje nirudi sawa na hayo mafikira yanitoke, kumaanisha huyu amezongwa sana na mafikira. Lakini kabla ya kuja kwako Kathomi, tunataka utueleze sasa, fursa ni yako kuhusiana na haya makundi manne ambao unasema tusiyakose katika lishe yetu. Maanake vyakula ni vingi umetuonyesha, lakini hivi navyo pia ni pesa. Kuhakikisha kwamba unavipata vyote kila siku ni gharama. Kwa hivyo iwapo pengine mtu anajikuta mfuko wake hauko vizuri, angalau ajitahidi apate nini mezani ili aweze kurutubisha viungo vyake pia.
Oh. Naam. Sasa kwa zile makundi manane ya chakula, vikundi za kwanza nne ndizo muhimu zaidi kwa afya yetu, ndizo zinatupa rutuba nyingi ama nutrients nyingi ambazo tunahitaji kwa mwili yetu. Ya kwanza nilisema ni nyama ama vitu zote tunatoa kwa wanyama, na niko na mfano hapa mayai. Kwa mfano yai moja Nairobi ama Kenya ni shilingi 20, lakini mtu anaweza akaweka kuku wake. Unaweza weka kuku wako, unaweza weka mmoja, wawili, wa kutaga mayai unapata.
Usitutatize Kathomi bwana. Nairobi na nyumba za kupanga tuanza kuweka kuku wapi?
Unaona? Ona njia ingine. Na njia ingine, wengi wetu Nairobi.
Pengine nyumbani, watu wa mashambani angalau.
Naona vingine, wengi wetu ambao wanaishi Nairobi ama mjini, tuko na shamba, wazazi wetu wanaishi mashambani na wako na kuku huko. Unaweza support mama ama mzazi wako mashambani, aweke ng'ombe, aweke mbuzi, aweke kuku, ndio uweze kupata hizo chakula.
Asante.
Alafu chakula cha pili ni hii nilisema maharagwe. Maharagwe aina yote, ndengu, kamande, kunde, njahi, hizo mbegu zile tunaita plant proteins. Kwa nutrition tunaziita pulses ama legumes, zile ambazo tunakula. Hizo zisikose kwa diet yako. Alafu number 3 ni mboga ya green, matawi yote tunakula. Na kuna matawi mpaka ya msituni, si lazima ununue ya shamba, yale yako kwa soko. Na pia unaweza panda. Ukiwa unaishi mjini na uko na balcony ama uko na space, chukua mkebe, chukua beseni, chukua ndoo, weka mchanga ndani, panda mboga.
Hata beseni.
Na si mboga nyingi kila siku, hata a handful, ile unachuna tu kwa mkono yako, a handful of vegetables inatosha kila siku kukula. Alafu namba 4 tulisema ni yale matunda na mboga ambazo ziko brightly colored. Kwa mfano carrots. Hii karoti moja na I'm sure nikienda kwa soko hii moja nitanunua na shilingi 10 ama shilingi 5. Alafu matunda tunakula yale matunda ambayo yako kwa msimu. Nasema seasonal fruits. Kula matunda ya msimu, msimu wake. Ndio tusiweze kukula yale matunda ambayo yametengenezwa na kiteknolojia na hayatasaidia mwili wetu. Kwa hivyo kula matunda ambayo ni ya msimu wakati wa msimu wake. Kwa mfano saa hii ni msimu wa maembe. Huu ndio wakati mzuri zaidi wa kukula maembe. Huu msimu wa maembe ukiisha, hauna biashara yoyote na maembe tena. Kula matunda ambayo yatafuata. Maembe yakitoka huwa tunafuata yale tunaita machungwa. Machungwa yakitoka tunaletewa berries kama zile tunaita pears, zile tunaita loquats, hizo zote. Kwa hivyo fuata matunda na msimu wake.
Kwa hivyo haina shida kwamba wakati utakapokuwa unataka kula matunda asubuhi ule maembe, iwe saa 6 uweke maembe, iwe usiku uweke maembe. Lakini kuna wengine wanasema kwamba ukila maembe sana pia sijui sukari ni nyingi, ama ni dhana tu zile.
Kuna hiyo pia. Maembe yako na sukari sana ama matunda yako na sukari sana. Kuna ile portion huwa tunafanya kwa sababu kitu chochote, hata hii mboga itakuletea shida kama unaiabuse. Usikule chochote kwa wingi ama kila siku. Kwa mfano sasa niko na vita sana ya uji kwa watoto. Watoto wanapewa uji kila asubuhi, miaka nenda miaka rudi, mtoto anakunywa uji. Na ukiuliza uji imetengenezwa na nini, inakosa hizi vitu vinne ambavyo ndizo muhimu sana kwa afya yetu. Kwa hivyo hata mzungu alisema too much of everything is Poisonous.
Poisonous.
Kwa hivyo hata hii mboga, hata kama ni mzuri sana, iko na lishe bora, ukikula sukuma kila siku kuna uwezekano itakupa shida. Ukikula maharagwe kila siku kuna uwezekano utapata shida. Alafu jambo lingine nasema kwa every kundi, kwa kila kundi ukilist zile chakula unapata hapo, utapata more than 5. Kwa mfano nyama, tunaanza na nyama ya ng'ombe, twende ya mbuzi, twende ya kuku, twende ya bata, twende ya kanga, twende ya kondoo, twende ya unaona mayai, kuna mayai aina mingi, si mayai tu ya kuku. Ukienda namba 2 maharagwe, kuna maharagwe aina kama 5. Kuna red beans, kuna nyayo, kuna rosecoco, kuna ndengu. Unaona kuna vitu vingi. Kwa hivyo kwa siku 10 kuna uwezekano wewe kukula kila siku kitu tofauti bila kurudia. Mboga vile vile. Na
Na huwa sana sana turudi hapo kwenye matunda, unasema kula tunda ambalo liko katika msimu. Ndo pale nikarudi nikauliza, ni sawa mimi kula embe asubuhi, nimekula chakula changu nikimaliza fruti yangu ni embe, mchana nimalize tunda langu bado ni embe, usiku nimalize tunda, haina madhara, sio?
msimu. Okay, hiyo umekula zaidi. Huwa tunasema recommendation ni portion moja kwa siku.
Aha.
Kwa hiyo kwa hizo chakula, kwa hivyo ile portion ulikula asubuhi ya maembe, hiyo inakutosha.
Ah. Kwa hivyo mara moja angalau, usikose angalau mara moja.
Kula tu kula, yes, kula mara.
Maanake utakuta wengine asubuhi mtu lazima kuwe na matunda, ikifika saa 6 lazima kuwe na matunda, ikifika usiku lazima kuwe na matunda. Ile si muhimu.
Si muhimu.
Muhimu ni angalau upate tunda kwa siku.
Yes, tunda kwa kila siku.
Okay. Sawa sawa. Turejee kwa yule ambaye alikuwa anasema kwamba umepata matatizo ya kiafya, unajikuta kwamba pengine huli vizuri ama unakula kupindukia. Sasa Jane ashatueleza akasema mwanzo tambua tatizo lako. Baada ya kutambua tatizo lako uanze kulishughulikia. Huyu ashajua kwamba mimi pengine stress yangu inatokana na kukosa usingizi. Ameanza kujaribu kulala mapema vipi? Sasa ikija upande wa lishe naye anatakana aanze kufanyaje? Tuanze na ule ambaye pengine alikuwa amepoteza kilo sana, alafu tuje kwa ule ambaye ameongeza kilo sana kupitia stress.
Okay. Kwa hivyo akishaanza kushughulikia stress zake ama ile kitu ambayo inaleta hiyo shida ya kula, wacha nianze na ule mwenye amepoteza kilo sana na anataka kurudisha kilo. Kwa hivyo mili yetu ya binadamu vile imeumbwa, tunatoa kilo kwa zile chakula ambazo zinatupa nguvu, zile tunaita energy dense foods. Na hizo huwa ni from number 5. Unakula number 5, hizo ni zile tulisema njugu, nuts and seeds. Hapo ndio tunapata energy dense foods. Then kuna number 7 zile tunaita carbohydrates. Kwa hivyo hatutaongeza kiasi. Ile tutaongeza ni number of meals, mara za tunaitaje, number of meals in a day. Okay. Alafu akishafikisha kile ambayo inafaa, basi kama ni adult, mtu mzima basi ana maintain kwa kukula ile energy peke yake anahitaji kwa siku. Kama ni ule sasa ule mwenye alikuwa ameongeza kilo sana na anataka kupunguza, bado utapunguza zile chakula ambazo zinatusaidia kuongeza kilo, upunguze kwa diet yako.
Ambazo ni
Ehe, ambazo ni hizo sasa energy dense foods number 5, hizo nuts and seeds, carbohydrate unapunguza. Pia matunda, sababu pia matunda iko na sukari, na sukari kwa watu, kwa adults inaongeza kilo. Kwa hivyo unapunguza. Unapunguza hizo kwa diet yako mpaka ufikishe ile kilo ambayo unafaa. Na kwa kupunguza kilo unapunguza mara the number of meals. Ndio maana unasikia siku hizi nutritionist anakuambia kula mara moja kwa siku. Na kwa hiyo chakula yako ya hiyo mara moja kwa siku, number 1 to 4 ndizo kwa wingi. Alafu hizi zingine unapunguza. Kwa sababu mwili yetu inatoa kilo, kwa sababu kilo ni mafuta ambayo imewekwa kwa mwili. Hiyo kilo inatokana na chakula. Huwezi breathe tu ama ukunywe tu maji na unanona. It's impossible in nature. Yeah, lazima kuna zile chakula unakula zinafanya unaongeza kilo. Na pia hormones, especially kama sisi wamama, unaangalia hormone balance yako, na stress ni kitu moja ambayo inaharibu hormone balance kwa mili yetu. Kwa hivyo ni vizuri unaangalia stress levels. Pia zile dawa huwa tunatumia, dawa zingine tunatumia zinaweza mess up our hormones na zinaongezea uwezekano wa kuongeza kilo zaidi. Kwa mfano dawa za kupanga uzazi. Na huwa na advise sana, kabla uanze dawa ya kupanga uzazi, ongea na mtaalamu kama gynecologist akuadvise ni gani muhimu ama ni gani inakufaa wewe Zaidi. Usikuje ukapata madhara na ujui ndio hiyo, kwa sababu wengine unajaribu kupunguza kilo, lakini kwa sababu hormones zile zinafanya kilo inaongezeka kwa mwili bado ziko high, unafanya kila kitu lakini haupunguzi kilo kwa sababu ya hiyo hormonal imbalance.
Sasa hapo pengine unijibu kwa hili swali. Kuna mwingine anasema mimi sili sana ama sili kabisa, lakini nazidi kunenepa. Tatizo linaweza kuwa liko vipi? Maanake pengine anaona anaambiwa wewe wala sana, punguza kula, pengine ndo utacha. Anasema mimi hata kula sili vile mnavyofikiria. Kitu gani kinamfanya mtu akanenepa wakati hali sana?
Hiyo ni hiyo hormonal imbalance. Kuna mili yetu, kuna hormone mbili ambazo zinasaidia sana kuongeza kilo, na mojawapo ni ile tunaita insulin. Insulin ni ile hormone inasaidia ku store fat, kuweka mafuta. Kwa hivyo zile chakula hata hiyo kidogo anakula inaenda kwa mwili, inakuwa inabadilishwa, inakuwa mafuta, ile tunasema converted into fats, na inakuwa stored. Alafu hatumii ile mafuta ambayo imekuwa stored kwa mwili kwa chochote, kwa sababu hiyo hormone ina prevent fat breakdown. Kwa hivyo anakula kidogo, anaendelea kunenepa kwa sababu hata hiyo kidogo inakuwa converted into fats, na hiyo yenye iko stored haiwezi tumika kwa mwili. Ndio maana hao sasa huwa wanaendelea kunona hata wakati hawali sana.
Kwa hivyo wafanyeje?
Hapo lazima urekebishe makuli yako, urekebishe hormones. Na kurekebisha hormones kuna therapy mingi sana ambazo zinafanywa, kwa sababu one, tutafanya test including ile test ya thyroid, kuonyeshana kama thyroid yako iko sawa, kwa sababu kama thyroid haiko sawa inamaanisha metabolism, hormones zile zina support metabolism haziko sawa. Ndio maana kilo inaongezeka, ndio maana mafuta haitumiki kwa mwili, kilo inaendelea kukaa. Unafanyiwa hiyo test. Kama iko sawa, unaangaliliwa hiyo insulin. Na kwa sana sana utapata daktari anakuandikia dawa. Kama ni thyroid shida, daktari anakuandikia dawa ya kurekebisha. Na kama mimi mtaalamu wa lishe sasa nakwambia upunguze chakula kabisa, ile tunaita fasting. Kwa watu wakubwa unaenda tu bila chakula kwa siku kadhaa, ndio hiyo mwili ikuwe na stress, ikuwe na ile tunaitanga you put the body under a lot of pressure to have no option but to break those fats.
Sasa wakati ameacha kula kabisa, kuna vitu vingine atakuwa anafanya kama mazoezi ama yeye aache tu kula amekaa?
Lazima afanye, wakati anafanya hiyo fasting, hiyo kujinyima chakula, lazima afanye light exercise, not very, si zile za, I mean zile intense. Anafanya tu light exercises. Ndio sasa mwili iweze the hormones balance iweze kuwa sawa, ndio sasa aweze sasa kufanya the normal regimen ya weight loss. Otherwise kama thyroid haiko sawa, au ni wale watu wanajaribu juu chini kufanya kila kitu kupunguza na hawapunguzi, kwa sababu kuna shida na ile vile mwili inatumia mafuta ambayo tumestore kwa mwili.
Kwa hivyo kitu muhimu ungemshauri aende amuone mtaalamu.
Yes.
Maanake wengine wamekaa tu wasema mimi sili na bado nanenepa, mtu amekaa tu.
Si.
Kitu muhimu aende amuone daktari, kumaanisha ile hali inaweza kurekebishwa na akawa sawa.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Jen, nije kwako.
Yes.
Kuna hili swala la mikopo. Watu wamechukua mikopo, watu wamekuwa sasa hawana raha, hawana amani. Ukija huku mtu ana chama alipokea halipi, mwaka jana bado ameingia mwaka huu. Kitu gani ungewashauri wakati huu ambapo tumeingia, tunataka tufanye mambo tofauti ili aweze angalau kuishi vizuri, asiwe na mafikira, asiwe na dhiki kwenye maisha yake?
Jambo la kwanza, deni ni super recipe ya changamoto na kuweza kushinikiza akili. Unakuta ya kwamba umeingia katika deni kwa huyu kwa yule. Unakuta ya kwamba kama ni mama ako chama kama 10 yenye hata pesa yenyewe hata ajui anapelekanga wapi. Kwa hivyo tukianza mwaka tafadhali tuangalie kama hii chama haija kusaidia mwaka uliopita. Labda ulichukua tu ukanunua nguo, ni nguo haukuwa nayo ama ni ile tu pia pressure ya ati lazima mtu avae nguo ya Christmas, na sijui hii kitu ilitoka wapi. Ati wakati wa holiday ama wakati wa Christmas lazima watu wavae nguo mpya. Na hiyo inapea watu stress mingi sana. So unakuta ya kwamba umekopa hapa ndio uweze kununulia watoto nguo, umekopa pale ndio uweze lakini haujui utalipa namna gani ukifungua.
Mpaka school fees mtu amekwenda amekopa sasa.
Juu alishatumia. Kwa hivyo tuanze na kujipanga, mpangilio mwema katika mwaka. Kama hizi chama hazikusaidie, weka kando. Ishi according to your means, live within your means, kwa kimombo. So ishi vile unaweza. Kama biashara yako yenye unafanya haikufai ama haifai sana kushika madeni mingi, wachana nayo, kwa sababu ukiendelea kushika madeni unakuta ya kwamba hata mtu alishajitia kitanzi, sababu kila mtu asubuhi ndio hawa wanakujia pesa yao na hauna namna ya kuwalipa pesa yao. So ni vizuri mwaka ukianza, najua ni malengo mengi watu wanajiekea. Mwaka ukianza, lenga ya kwamba mimi mwaka huu sitaki deni, isipokuwa moja tu ya kupendana juu hivyo. Yes. I think kuna mtu ambaye alikuwa ameuliza juu ya kama kukosa usingizi kunaweza leta msukumo wa mawazo.
Yes.
Ni ukweli kwa sababu usipolala, wakati mtu amelala, kuna hormone ambayo inakuwa produced, ni stress hormone inaitwa cortisol. Hii cortisol usipolala, that means inakuwa produced kwa wingi na inaendelea kukupea a lot of stress. So ni wakati cortisol imefanyika, that means hauna ule umakini wa kufanya, tuseme hata kama ni decision yoyote, kwa sababu stress ni mingi. Na usingizi ni muhimu kwa mwili na pia kwa akili. Kwa sababu gani? Unaweza kudhibiti hisia. Unakuta ya kwamba mtu mwenye hajalala vizuri anakasirika ovyo ovyo, unamuuliza swali ndio huwa amejibu vibaya kwa sababu hajapata usingizi unaomfaa. Kwa hivyo inakupea uwezo, ukilala vizuri inakupea uwezo ya kukua na kuweza kupigana na changamoto cha kila siku ya kila siku. Kwa hivyo wakati mtu hajalala vizuri utakuta ako anakasirika ovyo ovyo, unakuta cortisol yake iko juu, hata kuweza kufanya decision hawezi, kwa sababu ina reduce the ability to make decisions.
Okay.
Yes.
Kuna ule mwingine alikuwa ameuliza swali la pili akasema nitafanyaje ili niweze kurudi hali ya kawaida?
Kurudi hali ya kawaida ni na tumesema hili jambo mara mingi. Kwanza tambua ni nini inakupea changamoto. Ukishatambua uweze kujua utasaidika namna gani. Kama ni jambo la kuongea na mtu likakutoka ni vyema. Kama ni jambo la kutafuta yale mambo ambayo tumeyasema, kama unashika deni hapa pale, angalia. Kama hiyo ndio inakupea stress, wachana nayo. Na of course ikikuwa zaidi sana unatafuta mshauri.
Kama ni mahusiano?
Mahusi.
Si watu wengi pia wanapata mfadhaiko, wanapata stress kwa sababu ya mahusiano.
Ni ukweli. Angalia ni nini in every, kwa saikolojia tunasemanga angalia what is your part in that ambayo inakupea stress. Kwa mfano unaweza kuta ya kwamba nimecheka kwa sababu nimekuwa na client ambaye aliniambia ako na shida na bwana yake. Nikamuuliza, so what is your part in the same? Ni nini ambayo unafanya ndio huo uhusiano unakuwa hamwezi kaa pamoja? Angalia ni nini, what is your part? So for her part aliniambia yeye hajuangi kunyamaza. So akiongea anaongea, akiongea anaongea.
Nipe nikupe.
So si ndio eh? Na sasa hiyo ndio shida. So after kuongea sana nikamuuliza, because unamrudishia yeye. Sasa unaona utafanya nini ndio uweze kutengeneza huu uhusiano? Akaniambia naona kama nitaanza kunyamaza. Sitakuwa ninaongea. Hivi tukiongea alinipea feedback akaniambia anaendelea vizuri. So angalia kwanza ni nini hiyo ambayo inakufanya wewe katika huo uhusiano uwe na zogo. Ukiangalia kama ni part yako, please do something. Kama ni part ya nyinyi wawili, communicate. Ongeeni, ujue huu uhusiano wetu. Inaweza kuwa labda hata si uhusiano na bwana, inaweza kuwa uhusiano na madada zako, kaka zako, watoto wako pia. Kaeni chini muweze kucommunicate, kwa sababu communication ama kuwasiliana ndio jambo ya kwanza kuweza kutatua.
Sawa sawa.
Yes.
Valentine kutoka Soi anasema ako na high blood pressure kuanzia alipokuwa mjamzito na haijaisha na hadi sasa ana weight pia inaongezeka daily. Ungemshauri vipi?
Jambo la kwanza ni kuelewa vile hiyo pressure, blood pressure inatokana na nini. Kwa hivyo trigger yake ilikuwa kuwa mjamzito, na ni vizuri kwanza atembee na mtaalamu wa afya, nutritionist na daktari pia, ndio aweze kuwekwa kwa matibabu, kwa sababu pressure inachangiwa na vitu mingi sana, na the cause of pressure kuwa ni ujauzito. Inafaa what do I put it? Aelewe mwili wake ni nini huwa inafanya pressure hiyo inapanda, hizo triggers ajue hizo. Pili, chakula ambazo anafaa kula ndio kumaintain pressure na pia kurekebisha, kwa sababu inaweza rekebishwa. Huwa naamini mwili wa binadamu unaweza jiponya. Mungu alituumba vile mwili unaweza jirekebisha kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo akitembea na mtaalamu, ndio nasema seek professional help. Akitembea na mtaalamu ambaye ataelewa shida yake ni nini, triggers ni nini, ndio aweze kusaidiwa, ataweza kucontrol hiyo pressure, na pia kuna uwezekano anaweza pona kabisa, asitumie dawa tena.
Sawa sawa. Jen huyu anasema mimi nina grief inanisumbua sana. Babangu ananiita ati nilimua ndugu yangu, tangu wapo ninazidi kupungua akili, hata mwili naona naweza mfuata ndugu yangu, nifanyeje? Ni kama ana mvutano kidogo na mzazi wake.
Na amemention ya kwamba ako na grief. So ana grief mara mbili. Ana grief kaka yake, ni ndugu yake ambaye aliaga, na sasa ana grief sasa loss ya hii relationship ya baba yake. Ni muhimu first and foremost kujiaccept vile uko. Kwa mfano, katika grief ama process ya kukua umepoteza mtu, kunazo stages ambazo mtu huwa anapita. Jambo la kwanza unakuwa in shock already, na naweza imagine ya kwamba ako already stressed that the brother aliaga. Na sasa it is even worse, baba yake anamwambia ni yeye alimuua. Kwa hivyo ni vizuri, sijui kama anaweza ongea na baba yake waweze kuelewana, aweze kujua ni jambo gani linafanya baba yake afikirie kama yeye ndio aliua ndugu yake. Na yeye aambie baba yake vile ana feel na amwambie ukweli wa mambo. Kama ni ukweli hajui ni nini ilimuua, so that avoid kuenda chini na mawazo. Maanake hiyo hivyo anasema kama anaweza jiweka katika shida mingi ama kubwa kuliko alio nayo kwa sasa, na hivyo amesema inaweza mlead hata kwa hata kukosa life yake. Kwa hivyo ni vyema waongeleshane na huyo mzazi wake kama ataweza. Anaweza hata tuma mtu, hata kama ni mama yake ama watu wao ambao wako karibu na yeye, ndio waweze kuelewa kutoka the father's perspective, mbona baba anasema mimi nilimuua. Na waongeleshane. Wakisha communicate, wataelewana.
Okay.
Wanaweza elewana.
Huyu anasema mke wangu ana stress hadi wakati wa kulala naongea huku akisema nitakulipa.
Madeni.
Nitamsaidia vipi? Anajiita Arafat kutoka Lunga Lunga.
Ni vyema aweze kuambia bibi yake ya kwamba nimekusikia siku mbili siku tatu unajiongelesha. Kunaweza kuwa labda shida ni nini? Kwa sababu labda hata yeye anaweza pata stress kwa sababu anashindwa ni nini na stress bibi yake. Kwa hivyo ni vyema waongeleshane, amuulize ni nini ambayo inafanya aongee usiku. Na kama ni jambo labda wanaweza ongelelea, wanaweza. Kama ni ukiona imefika mahali bibi anasema nitakulipa kwa sababu labda kuna deni mahali ama kuna kitu ambayo ana owe mtu na ndio anamwambia anamlipa. Maybe anakuta wakati mtu ako na stress na kitu fulani na kustress, haya mawazo huwa yanakuja kwa mtu kama amelala. Kwa sababu akili wakati imelala imetulia, tunasemanga kama hayuko conscious, that's a royal road to the conscious. So whatever is disturbing you, ukilala ukiwa at ease, inakuja straight into the front. So huwa huenda ikawa hiyo ndio inafanyika. So ni vyema amjulishe bibi yake ya kwamba ashajua labda kuna kitu inamdisturb, na kama wanaweza ongelelea, wanaweza ongea ndio waweze kujua atamsaidia namna gani.
Okay. Haya, Kadhomi wanauliza nini inaleta cholesterol na vipi unaweza kumaliza?
Cholesterol ni mwili huwa inatengeneza, na mwili yetu ya binadamu inahitaji cholesterol kwa sababu kuna zile metabolic pathways zinahitaji cholesterol. Cholesterol inaletwa one, kuna zile chakula ambazo ziko especially hiyo group 1, zile tunatoa kwa wanyama, nyama, mayai ziko na hiyo. Alafu pia ukikula hizi carbohydrates na number 5 nuts and seeds, hiyo mafuta mwili iko na uwezo wa kubadilisha inakuwa cholesterol. Sasa ile cholesterol ikizidi kwa mwili inazidi kwa sababu unakula hizi chakula ambazo ziko na cholesterol tayari na zile ambazo mwili inatengeneza cholesterol from converting them to cholesterol, ndio inakuwa inazidi kwa mwili. Kwa hivyo jambo la kwanza mahali unafaa uangalie ni hizi carbohydrates, kwa sababu hii ya nyama inakuwa ready, mwili ina absorb ile ambayo inahitaji. Lakini hii ya yenye inakonvertiwa na mwili kwa mwili Hiyo ndio hatari zaidi, kwa sababu inaabsorbiwa ikiwa sukari, alafu mwili ina convert inakuwa cholesterol, ndio maana inazidi kwa mwili. Kwa hivyo jambo la kwanza anafaa aangalie vile anakula, namba 7 na namba 5. Hayo makundi mawili.
Huyu naye anauliza nitafanyaje ili niweze kuwa na appetite ya chakula na pia kugain weight, sababu mimi ikifika time ya kukula nachoka sana.
Aha, hiyo ni shida, na ni shida nimepata, hiyo ni shida common sana, na hata kwa watoto ni shida very common, kwa sababu mwili yetu imeumbwa vile tunafaa tule ndio tupate nutrient ya kuistahimili afya na uhai. Kwa hivyo mtu ambaye hana uwezo wa kula kuna shida, na shida sana sana huanzia kwa ile naita gut. Gut ni hii pipe ya chakula kutoka kwa mdomo kwenda chini kwa tumbo, kwenda chini kwa intestines mpaka mahali uchafu inatokea. Kwa hivyo hiyo pipe kukiwa na shida mahali popote hapo, hautaweza kula, kwa sababu hiyo ni response ya mwili. Unakosa appetite, ni kama ime shut down, imejifunga. Kwanza ushughulikie hiyo shida iko mahali, kama ni tumbo, kama ni intestine, ushughulikie hiyo kwanza. Ukishughulikia hiyo ikipona, ndio sasa unaweza kuanza kupata appetite. Kwa hivyo huyu anafaa aone mtaalamu. Ndio nasema nutrition si kama kiatu. I mean, nutrition ni kiatu, kila mtu na size yake. Si kiatu moja ina fit kila mtu, kwa sababu kuna kitu kinachomfanya asiweze kula. Ni nini hicho? Tukipate, tukisuluhishe, ndio sasa appetite irudi.
Haya, mwingine anasema siwezi kula matunda yoyote kozi ya kiungulia heartburn, nifanye nini?
Hiyo hiyo gut problem. Kuna shida. Kwa nini akikula matunda inampa kiungulia? Kuna shida mahali matunda yana, akikula hiyo digestion ya matunda inampea hiyo burning. Kuna mahali kuna shida. Kwa hivyo tunafaa tujue ni nini inafanya, ni is it kuna kidonda mahali ama anashindwa ku digest matunda vizuri, ama ni nini yenye inafaa inamfanya akikula matunda anapata hiyo kiungulia.
Sawa. Justus naye anauliza ni kitu gani inafanya mtu anakuwa na usingizi mwingi sana wakati anastahili kuwa active? Yaani kama uchovu uchovu nafikiri huo, eh?
Uchovu, kusikia uzembe, anasikia anakuwa mzembe tu. Hiyo bado inatokana na vile mwili yake inatumia chakula. Ile tunaita metabolism. Kuna watu ambao metabolism yao iko very low ama iko very slow. Na sasa mtu kama huyo akikuja, jambo la kwanza tutaangalia hiyo metabolism na zile viungo ambazo zinasaidia metabolism, hormones. Mali nilisema the thyroid, anaweza kuwa ako na shida ya thyroid, anafaa one mtaalamu, anafaa one daktari apimiwe. Kama iko sawa, tupime metabolism yake, insulin levels zake ziko aje, kwa sababu watu wengi ambao wako pre-diabetes, hiyo ni dalili very common ya kwanza kabla hata apate na diabetes, kuwa mzembe, unasikia uchovu. Ingine ni labda hana damu ya kutosha kwa mwili, kwa sababu pia hiyo ni dalili. Kwa hivyo lazima tujue kiini cha hiyo uchovu ni wapi. Kuna vitu mingi sana huwa zinaweza sababisha hiyo.
Sawa sawa, maswali ni mengi, tutarudi baadaye baada ya muda usiokuwa mrefu. Kathomi atakuwa anatujibia upande ule wa lishe, alafu pia Jane Waithera yeye mwanasaikolojia atakuwa anatueleza ni yapi ambayo tunastahili kufanya. Iwapo una swali lolote, endelea kutuma. Nambari zetu za arafa ni 22422. Kisha baadaye huyu dada hapa na ule mkeka wake atatuonyesha. Maanake hapa pia kuna maswali mengi nimeyapata. Mtu ananiuliza nitafanyaje, nimenenepa sana na ni kwa sababu ya kula sana wakati wa sikukuu. Mwingine ananiambia kitambi changu kimekuwa hali ambayo si ya kawaida. Je, naweza kufanya nini ili niweze kukimaliza? Kuna chakula ambacho naweza kutumia? Utatueleza kama kuna vyakula, kama ni mazoezi utatuonyesha pia ni mazoezi gani. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu tutarejea ili kuweza kuangazia mengi tu ambayo yatakuwa yanajiri hapa kulingana na vile ambavyo mtakuwa mnauliza maswali yenu. Usiende mbali.